Leta kwenu mwanadada Kristina, mtoto wa mzee Mbilinyi. Kamua.
Nashukuru Mungu wangu kunileta mito ya baraka. Hakika nimeona mito ya baraka.
Imejaa tele.
Hakika nimeona mito ya baraka.
Vipi kuhusu waimbaji?
Waimbaji wengi wameinuliwa mito ya baraka.
Kichwa cha somo ambacho tutakuwa nacho ni ufahamu wa kiroho ili kudumisha uhusiano wangu na Mungu. Ufahamu wa kiroho ili kudumisha uhusiano wangu na Mungu. Wakati Roho Mtakatifu anaanza kunifundisha hili somo, kuna jambo nilikuwa najiuliza kuhusu hicho kinachoitwa uhusiano. Uhusiano. Na kwa kuwa Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ikaja sauti kwamba mara nyingi mimi naweza nikasema ninaye Mungu, lakini kuwa na Mungu ni kitu kimoja na kuwa na uhusiano na Mungu ni kitu kingine. You should take this in mind kwamba kuwa na Mungu ni kitu, kutamba kusema ninaye Mungu, nina Mungu ni kitu kimoja, tofauti kabisa na kuwa na uhusiano na Mungu. Israeli yote ilikuwa na Mungu, lakini si kila Myahudi alikuwa ana uhusiano na Mungu. Na ndio maana mara kadhaa, pamoja na kutamba kwao kwamba wana Mungu na Mungu, mara kadhaa Mungu alikuwa anawauliza mko wapi? Siwaoni katika macho yangu, na mambo kama Eden, Adam na Eva walikuwepo, lakini pamoja na kwamba wako Eden, Mungu anawauliza uko wapi Adam? Unaelewa ninachozungumza hapa? Kwa kuwa na Mungu ni kitu kimoja, kuwa na mahusiano na Mungu ni kitu kingine. Mahusiano yangu na Mungu yakipotea hata kwa sekunde mbili, hata kama niko na Mungu ataniuliza tu uko wapi? Si unaelewa tuzungumza hapa? Kwenye kile chombo, wakati wanafunzi wa Yesu wako mule, dhoruba ilikuwa inapiga kile chombo wakiwa na Yesu ndani. Biblia inasema alikuwa amelala usingizi ndani ya chombo, ndani ya chombo, ndani ya chombo. Lakini unaona Yesu anainuka wakati wamemuita, anawauliza swali moja muhimu sana ambalo ni swali linapaswa kuwa kwa kanisa na ulimwengu. Imani yenu iko wapi? Kwa lugha nyingine manake hampo na mimi. Lakini physically walikuwa pale. Sio kama unaelewa ninachozungumza. Kwa hiyo kuna tofauti ya kuwa na Mungu na kutembea na Mungu au kuwa na uhusiano na Mungu. Mke na mume wanaweza kuwa ndani ya nyumba pamoja, wanalala kitanda kimoja, lakini hawana uhusiano. Sio kama unaelewa ninachozungumza hapo. Wanaweza kuwa pamoja ndani ya nyumba, lakini kila mtu anaamka kivyake. Achilia mbali kulala mzungu wa nini? Wa nne. Achilia mbali kulala mzungu wa nne. Lakini wako pamoja, wanalala pamoja, wanaangaliana, kama kuna wanapumuliana, kama kuna anayevuta sigara, anayekunywa pombe, mmoja anaipata habari yake, lakini haimaanishi kwamba wako pamoja au wana uhusiano. Au labda ulikuwa na mmoja wa mwisho, lakini ngoja niongeze sasa. Unajua hata gengeni tunapoenda unapewa nyanya afu unapewa na kanyongeza. Mimi natoa mfano wa nyongeza sasa. Zaburi anasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja, alafu anaongeza neno kwa umoja, kwamba mnaweza kuwa pamoja lakini msiwe na umoja. Unaelewa ninachozungumza hapa? Ndio maana somo linapokuja kwamba kanuni au ufahamu wa kiroho ili kudumisha uhusiano wangu na Mungu, akaanza kunijengea msingi Roho Mtakatifu kwamba wewe Daniel unaweza kuwa na mimi lakini huna uhusiano na mimi. Kwa kuna vitu vina determine, kuna vitu vinafafanua au vina define, vinaonyesha, vina indicate kwamba mimi niko na nani? Na Mungu. Na kuna kuwa na Mungu na kuwa na uhusiano na nani? Na Mungu ni vitu viwili tofauti. Sasa upande wa pili, ninaweza kuwa na Mungu kama kanisa, alafu nikawa na uhusiano na Mungu. Linakuja swali lingine, uhusiano wangu na Mungu ni wa viwango gani? Okay, nilisema mke na mume wanalala pamoja ndani, lakini hawana uhusiano. Lakini wanaweza kuwa na uhusiano. Swala uhusiano wa namna gani? Kuna mtu anaweza kauliza vipi mahusiano yao, mazuri mabaya? Okay, kumbe mabaya na yenyewe ni mahusiano na mazuri na yenyewe ni mahusiano. Umeelewa ninachozungumza hapa? Kwamba ninaweza kuwa na Mungu nikawa na mahusiano naye, lakini Mungu analalamikia mahusiano yangu na Mungu. And hichi ndicho kilichotokea Eden, kwamba wale watu hawajaondoka Eden, wako Eden, lakini Mungu anauliza mko wapi? Alichokuwa anawauliza sio mko wapi ndani ya Eden hampo. Sio kwamba Mungu alikuwa waoni.
Kwenye ulimwengu wa roho, ile status ambayo Mungu alikuwa amewaweka, ile namna ya kuwa pamoja na Mungu katika uwepo wa Mungu, walikuwa hawaonekani, lakini wako na
Sasa nimlete kwenu mwanadada Kirisitina, mtoto wa mzee Mbilinyi. Kamua.
Nashukuru Mungu wangu kunileta mito ya baraka. Hakika nimeona mito ya baraka.
Imejaa tele.
Hakika nimeona mito ya baraka.
Vipi kuhusu waimbaji?
Waimbaji wengi